بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo insha Allah taala mwezi 29 Muharram 1440 tutakifungua kitabu Ahkamu al-Janaiz wa Bid'aha, kitabu kinachohusu hukumu mbalimbali za mazishi na yale ya uzushi yanayofanyika katika mazishi. Kitabu cha mwanawazuoni al-Allama al-Fahama Muhaddith al-Asri Abu Abd al-Rahman Muhammad Nasiruddin Ibn al-Hajj al-Albani rahimahullahu ta'ala wa matta'a bihi. Hatutozungumza mengi juu ya muallif kwa sababu ya kule kujulikana kwake kumetosheleza ani taarif. Hivyo moja kwa moja tutaanza ufunguzi wa hiki kitabu kwa kusoma mukaddima, na baada ya mukaddima insha Allah taala tutaangalia wakati vipi utaturuhusu, kwa sababu leo nilipenda hivi ni siku tu ya ufunguzi wa hiki kitabu insha Allah taala. Anasema Sheikh rahimahullahu taala katika mukaddima wa chapa mpya: Bismillahir Rahmanir Rahim, muqaddima at-tab'ati al-jadida. Huu ni muqaddima wa chapa mpya. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ameanza na muqaddima au khutbatul haja au muqaddimatul haja, ambayo ni sunna katika khutba na minasaba mbalimbali. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiutumia muqaddima huu, na Sheikh rahimahullah ta'ala anayo risala ikihusu khutbatul haja, anayo risala ameandika Sheikh rahimahullah, yani Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ta'ala kuhusu hii khutbatu al-haja na matumizi yake. Kwanza na bismillahir rahmanir rahim, hili linaeleweka kwa tulabu ilm. Kwa nini ameanza na bismillahir rahmanir rahim? Na haya huzungumzwa sana katika minasaba mbalimbali ya ufunguzi wa vitabu. Katika hayo ameanza na bismillahir rahmanir rahim kuiga uslubu wa uandishi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rasaili zake za da'wa. Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa akiandika risala ya da'wa kuwalingania watu, alikuwa akiandika bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin abdillahi wa rasulihi ila Kisra au ila Hiraql azim ar-Rum fa inni ad'uka bidi'ayati al-islam aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn fa in tawallayta fa innama 'alayka ithmu al-arisiyin wa ya ahla al-kitab ta'alu ila kalimatin sawa bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah, mpaka mwisho wa rasaili zake alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kuiga uandishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kadhalika kuiga uslubu uliotumika kuandikwa kitabu cha Allah al-Qur'an. Qur'ani, sura ya kwanza katika Qur'ani ni ile sura ambayo huitwa Ummul Kitab. Ummul Kitab ni suratul Fatiha, na suratul Fatiha kiuandishi imetangulizwa kuwekewa bismillahir rahmani arrahim. Na ikhtilafu zilizopo juu ya bismillah katika suratul Fatiha, je, ni aya katika sura hiyo au si aya katika sura hiyo? Lakini pamoja na yote hayo imeanzwa bismillahir rahmanir rahim katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ba'd, anasema rahimahullah, ama baada ya iliyokushapita, fahadhihi tab'atun jadidatun min kitabin nafi' insha Allah, hii ni chapa mpya katika kitabu changu ambacho kinanufaisha insha Allah, alichokiita Ahkam al-Janaiz bihullatin jadida, kimekuja kwa pambo jipya, wa thawbin qashid, na nguo kadhalika yenye sura yenye mvuto, yasuru nadhirin, huwafurahisha wale wenye kukitazama, wayufidu albahithin, na kitabu hiki kinawapa faida wapekuzi wanaopekua masaili yanayohusu masala ya mazishi na mengineyo, wayanfa'u talibin, na huwanufaisha wanafunzi utafutaji. Wa fi hadhihi at-tab'a taghayuratun wa ziyadatun la budda min bayaniha, na katika chapa hii taghayuratun, kuna mabadiliko, wa ziyadatun, na mambo ya ziada, la budda min bayaniha, lazima kuyabainisha, wa taarifi alqurra'i biha, na kuwajuza wasomaji kuhusiana na hayo mabadiliko na hizo ziada. Watatalakhasu fima yali, kufupika maelezo yake kwa haya yafuatayo. Moja, ziyadatu baadhi alfawaid alfiqhiyyah walhadithiyya, kuna ziada za baadhi ya faida za kifiqhi na za kihadithi katika chapa hii, ukitoa katika chapa zilizotangulia. Faida la pili, naqlu kathiri min alhawashi ila sulbi alkitab hatta tattasila afkaru alqari'i wa tatasalsal. Naqlu kathiri min alhawashi ila sulbi alkitab, tumenukulu, tumehamisha hawashi nyingi katika alhawashi. Hawashi maneno ambayo kwamba huja chini. Ila sulbi alkitab, tumeyaweka katika kiini cha kitabu na mgongo wake, yani tumeziweka hawashi ndani ya kitabu badala ya kuwa tumeziweka chini kabisa huku zikifafanua au zikisherehesha, tumeziweka hawashi ndani ya kitabu. Hatta tattasila afkaru alqari, mpaka au lengo tattasila qari, fikra za msomaji anaposoma kitabu ziunganike, watatasalsal, ziunganike. Tasalsul na ittisal hapa huwa na maana moja, ili ziunganike fikra za msomaji anapokuwa anasoma. Hasomi hapa akaacha kisha akaangalia chini, anasoma moja kwa moja. Wewe inakuwa moja kutoka kwa mbili, mbili kutoka kwa tatu, tatu kutoka kwa nne. Tumeelewana kusudio lake? Tayib. La tatu, al-inayatu bidhabt al-kitab kalimatihi wa hurufihi, tumejali kukidhibiti kitabu katika maneno yake na herufi zake. La nne, tashihu baadhi almawadhi', tumesahihisha baadhi ya maeneo allati waqa'a li fiha hanatun. Tashihu baadhi almawadhi', kusahihisha baadhi ya maeneo allati waqa'a li fiha hanatun, maeneo ambayo mimi limepatikana kutoka kwangu katika maeneo hayo hanatun, baadhi ya ibara ambazo si nzuri, baadhi ya ibara ambazo si nzuri, au baadhi ya vitu ambavyo kwamba yustakbahu dhikruhu. Hanatun ni kitu kibaya, Lakini hanatun kadhalika ina maana ma yustakbahu dhikruhu amama an-nas, kitu ambacho kukitaja mbele za watu hakipendezi kukitaja mbele za watu. Lakini Sheikh anakusudia baadhi ya makosa, sio kwamba labda kuna matusi ambayo ameyatoa. Thumma tanabbahtu laha, kisha nikatanabahika nayo, au nubihtu ilaiha, au nikatanabahishwa kuhusiana na hayo, nikafuta, nimefuta au nimesahihisha baadhi ya maeneo ambayo nimekwenda kimakosa, nikatanabahi mimi mwenyewe au nikatanabahishwa, tumesahihisha maeneo hayo. Sunu faharisa ilmiyatin tuqarribu alfaidata lilqari, kutengeneza faharis za kiilmu. Faharis, wingi wa neno faharas. Faharas maana yake ni nini? Ni kule kukipangilia kitabu ukakiwekea unwani, kadhalika ukakiwekea alfusul, milango, mlango huu, mlango huu, kisha mlango huu, unwani zake, na ili upate kiurahisi unafungua kwenye faharis kuangalia unwani, nataka mlango gani, ukurasa gani, namba gani, anakusudia hivyo. Kwa hiyo tumetengeneza faharis ilmiya ya kiilmu, tuqarribu alfaidata, lengo ni kukaribisha faida kwa msomaji. Msomaji anapopitia kutaka kusoma kitabu anaangalia kwenye faharis, lakini pia humsahalishia kuliko kupekua ukurasa wa kwanza mpaka ukurasa wa 200 au 340 na ngapi katika masala ambayo kwamba anatafuta, yeye anaangalia tu kwenye faharis. Nahitajia mlango huu ni ukurasa 71, kwa hiyo inamrahisishia yeye kupekua yale masala ambayo kwamba anayakusudia. Watuyassiru alistifada, na huwepesisha faida, min abhathi alkitabi wa masaili, katika kupekua kitabu na kutafuta masala yake, ila ghairi dhalika min fawaida zawaida, na yasiyokuwa hayo katika mambo yenye faida zilizozidi. Taktahilu biha aluyun, jicho taktahilu biha aluyun, macho, anakusudia kusifia faharis kwamba macho yanapakika wanja, lakini sio kusudia kwamba macho upakwa wanja. Faharis zilizokuwepo alizoziandika, jicho hufurahi, hufurahishwa macho, hupendezeshwa macho, ndio maana yake, sababu alkuhul ni wanja. Kwa ukisema macho hupakwa wanja kupitia faharis, hana maana kwamba macho ukisoma faharis hii aliyoandika Sheikh rahmatullah alayhi kwamba macho yako pale pale yatakuwa imeingiwa wanja. Hupendezesha macho faharis hii kwa yule ambaye kwamba anataka kusoma. Watufidu minha al-adhhan wal-uqul, na faharisi zake zinafidisha bongo na akili. Al-adhhan wingi wa neno dhihn, wal-uqul wingi wa neno aql. Watufidu minha al-adhhan, hufidika bongo, wal-uqul na akili, kupitia al-faharis alizoziweka zinazoelekeza pekuzi juu ya hiki kitabu na masaili yake mbalimbali, basi bongo hupata istifada, hufaidi akili na ubongo wa watu kupitia faharis ambazo ameziweka. Na ni kweli baadhi ya wakati unapotaka kujua faida kwenye kitabu fulani, soma faharis zake peke yake, utajua kwamba hiki kitabu kina yale ambayo kwamba ninahitajia, au kitabu hiki kina ilmu, au kitabu hichi kina kadha, kupitia yale yaliyomo. Wa mimma la yutabata'u fi dhikrihi, na miongoni mwa mambo kwamba hayapendezi kucheleweshwa katika kuyataja kwake, anna hadhihi tab'a ala hadhihi sura, ni kwamba chapa hii kwa muonekano huu, wa bihadhihi ziyadati, na kwa ziada hizi zilizozidi, kwa yale yaliyozidi katika hiki kitabu, nasikhatun litabaati sabiqati kulliha. Nasikhatun, chapa hii nasikhatun ni yenye kufuta, imefuta chapa hii litabaati sabiqati kulliha, chapa zote zilizotangulia. Kwa chapa hii ni nasikh, na chapa kabla ya hii zote ni mansukha, chapa kabla ya hii zote ni mansukha. Tumeelewana hapa?
Wa hiya haqqun khalisun limaktabati al-Ma'arif ar-Riyadh, na hii ni haki, hiki kitabu na chapa hii au hiki kitabu haqqun khalisun, ni haki halisi limaktabati al-Ma'arif, wa maktaba inaitwa Al-Ma'arif iliyoko kule Riyadh, Saudi Arabia. Wao ndio wenye haki na hiki kitabu kwa makubaliano waliokubaliana shekhe na wao. Tufahamiana vizuri. Tayib. Laisa li ahadin munafasatuhu fiha, hana ruhusa yeyote kukinzana nayo maktaba hiyo, kwa maana yeye ataka kitoe na yeye ataka kuchapishe. Hii haki ya Maktabatul Maarif, wao ndio wenye haki ya kukichapisha. Kopi zimekwisha, chapa zimekwisha, wao watafyatua nyingine. Hana haki mtu yeyote kukifyatua hiki kitabu. Saddada Allahu khutana, Allah aziimarishe hatua zetu, ila alhaqi, kuelekea katika haki, wa bilhaqi, na aziimarishe kwa haki, azielekeze katika haki na kuzielekeza katika haki iwe ni kwa haki. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mwisho amemalizia maneno yake haya kwa kafaratu almajlis. Kafaratu almajlis ameandika maneno yake haya tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 1412. Huu ni mwaka 1440. Muhammad Nasiruddin Al-Albani.